Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba taasisi na wizara zake ziwepo hapa kwa ajili ya kunusuru hao wenzetu wa Hanang' kwa adha hii walioipata. Na sisi kama Wizara ya Maji tunajua swala la maji ni huduma muhimu. Tangu juzi kazi zinafanyika na mimi nimeingia jana. Moja ni kuhakikisha kwamba maeneo yale yote ambayo yana uhitaji wa maji tumeweka matenki ya maji na tuna maboza na watu wanapata huduma. Hii ni swala la muda mfupi, lakini watu lazima wapate huduma kipindi chote. Kwa hiyo tukasema sisi kama wizara lazima tuongeze chanzo cha maji huku maeneo ya chanzo cha kwanza cha maji. Kwa bahati jana tumechimba ndani ya siku moja, leo tumepata maji mengi. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi maji haya tutaingiza kwenye mfumo na kuyasukuma Katesh, wana Katesh waweze kupata maji endelevu na huduma ziendelee kama kawaida. Lakini nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo kuwapongeza watendaji wangu wote wa Wizara ya Maji kiongozwa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji. Kwa kweli ni kazi kubwa ambayo wameifanya, ni kazi ambayo imefanyika kijeshi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na kunusuru hii hali. Sisi tuendelee kuhakikisha kwamba hatutokuwa kikwazo, kuhakikisha kwamba tunavuka salama, na ndio watie moyo wana Katesh kwamba hiki ni kipindi tu cha mpito na hakuna zito lilokosa wepesi. Mungu atatufanyia wepesi na tutarudi katika hali yetu, lakini ushirikiano mkubwa ambao tumeipata kupitia wa viongozi wa mkoa wa Manyara akiwemo mkuu wa mkoa, kwa kweli tunafarijika sana, lakini pia kiongozi wetu mkuu ambaye kwa sisi mawaziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa na maelekezo makubwa na coordinate kuhakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga na tunahakikisha kwamba maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Rais ambayo ameelekeza kwa sisi katika mawaziri tutayatekeleza kuhakikisha kwamba watu wa Katesh wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwanza linapotokea dharura, watu lazima uwa rescue kwanza waanze kupata huduma. Kwa hiyo ili tupate utulivu, watendaji waweze kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo la kwanza tumewawekea haya water tank, wanapata huduma. Na sasa hivi tumeshafanya tathmini maeneo yote ambayo yameathirika. Kwa mfano kule Ukena Gendabi kuna mabomba ambayo yameathiriwa jana usiku, tumeshapeleka mengine, kwa tunaenda kuyafunga kuhakikisha kwamba huduma inarudi katika hali yake. Eneo la pili Katesh, pamoja na watu wanatumia maji ya tenki, leo unaona shughuli zinazofanyika kwamba tumechimba kisima, maji yataingia kwenye mfumo kuhakikisha huduma inarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo maeneo yote ambayo wamepata athari ya kimiundombinu tunafanya jitihada kubwa na tupo tumeshazianza kuhakikisha tunarudi katika hali yetu na watu wanapata huduma ya maji safi na salama.